Za Nipashe. Hali tete imeendelea kushuhudiwa katika kijiji cha Chawasa, kaunti ya West Pokot, ambako majangili wamemuua mtoto mmoja wa miaka 10. Kifo cha mtoto huyo kikifikisha idadi ya waliouawa chini ya mwezi mmoja kufikia 4. Mifugo 400 pia waliibiwa, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Kijiji cha Chesewa, eneo la Sarmach, kaunti ya Pokot Magharibi. Japo wenyeji wanaomboleza mauaji ya kijana wa miaka 10 aliyeuawa na wezi wa mifugo alipokuwa akiteka maji, kuwepo kwa maafisa wa usalama kunaonyesha uzito wa utovu wa usalama katika eneo hili.
So hiyo mambo ilikuwa uchungu sana, na mpaka saa hizi akachukua muda kidogo, mwingine pia akaenda kuchunga mbuzi hapo mtoni, kauliwa hapo hapo.
Imekuwa shida sana. Nikiongea hivi tumepoteza kwa hii one week peke yake tumepoteza watu watano. Mbuzi zimeenda, ng'ombe zimeenda, hatuna chochote. Wanaume wetu wote tuko tunawakosa.
Ikiwa leo ni siku ya shule hapa, wanafunzi wamesalia nyumbani kwa kuhofia usalama wao barabarani na hata shuleni. Wenyeji wakiitaka serikali kuajiri polisi wa akiba ili iwe rahisi kukaa miongoni mwao na kulinda usalama wao.
Mnawacha Pokot wanaumia, tutaumia mpaka lini? Na ningeomba hivi, ombi langu utusaidie.
Watoto wetu wameshindwa kuenda shule. Tuko hapa na watoto wadogo wanatumia uniform kukaa nyumbani kwa sababu hakuna security hata kidogo.
Mwezi huu pekee watu 4 wameuawa na majangili wakiwemo watoto wawili katika eneo la Sarmach, huku mauaji hayo yakitia doa malengo ya operesheni inaendelezwa na maafisa wa usalama hatua chache kutoka eneo hili. Kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi Peter Katam anasema polisi wamechukua maganda ya risasi katika eneo la tukio ili kusaidia uchunguzi wa kina kubaini bunduki iliyotumika kwenye mauaji hayo. Kijiji ambacho kinaomboleza vijana watatu waliouawa kutokana na visa vya wizi wa mifugo katika eneo hili, huku wakazi wakiitaka serikali kukaza kamba dhidi ya wahalifu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Sarmach, kaunti ya Pokot Magharibi.